Karibu mama, tuambie unaitwa nani, umetoka wapi? Pia tuambie binti yako alikuwa akipitia changamoto gani?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jina naitwa Mariam Chabiba, naishi hapa hapa Kibaigwa, mtaa wa Samoa. Nilikuwa na changamoto ya mtoto wa mdogo wangu niliyemwachia kunyonya. Mtoto wa mdogo wangu alikuwa mjamzito, ilibidi ajifungue mwaka jana mwezi wa 12. Nilienda kule, nilienda kwenye mambo ya kupanda, ikabidi kupanda mazao, ikabidi waseme hivi huyu mtoto ana tatizo, sasa tumpeleke Kigonela. Nikasema msimpeleke, mwacheni tu atajifungua. Mpaka hivi saa hizi mwezi huu wa pili, juzi Jumapili baba akatoa unabii watu wenye ndugu zao wenye matatizo. Mimi nikatoka kwa ajili ya tatizo, maana ilikuwa inanipa shida sana. Nikamweleza baba na mtoto wangu hajifungui, anaitwa Eva, akamuombea. Eva amejifungua Jumanne ya wiki hili hili. Kwa kweli namshukuru Mungu sana madhabahu ya kinabii.
Hebu subiri kwanza. Ingetakiwa jifungue mwezi wa ngapi?
Wa 12 tarehe za mwanzoni.
Maana yake alikuwa amefikisha miezi 11 na mimba.
Ndio. Ndio.
Wangapi ulikuwa ni Jumapili iliyopita eh?
Ndio.
Wangapi nakumbuka ule unabii wa watu waliopitiliza siku za kuzaa? Nimetoa unabii Jumapili, Jumatatu kajifungua lini?
Mtoto wa kiume.
Kajifungua lini? Jumanne.
Jumanne kajifungulia nyumbani, tena sio mlali wala sio hospitali yoyote.
Bila shida kabisa.
Ndio baba.
Sikiliza, ingetakiwa jifungue mwezi wa 12. Ingetakiwa jifungue mwezi wa 12, ukapita mwezi wa kwanza huu wa pili. Nikatoa unabii, Mungu akaniambia kuna watu wamepitiliza siku za kujifungua. Baada ya unabii amejifungua Kigoela. Yuko wapi?
Yuko nyumbani Tubugwe baba.
Tubugwe.
Baba.
Mwambie mwenzako unaonaje? Nani hapa amepitiliza siku? Nani amepitiliza siku hapa? Nani huko hapo amepitiliza siku? Nani na ndugu yako amepitiliza siku za kuzaa? Wewe umepitiliza siku? Hebu njoo. Wewe umepitiliza muda gani?
Miezi 10.
Hii mimba ina miezi 10.
Eh.
Okay. Vipi kama nikuombee ukaenda ukajifungue Jumatatu, utajisikia ya kesho au kesho kutwa?
Nitajisikia vizuri.
Kuna uchawi ambao huwa unafunga watu siku zao. Anamaanisha muda wa kufa nini? Wa kujifungua. Kwa hiyo shangaa kuna binti moja nishamwambia hapa kipindi cha nyuma, alishika ujauzito miaka mingapi? 3. Wenyeji mnamkumbuka eh? Alikaa na mimba miaka mingapi? Miaka 3 ana ujauzito tumboni miaka 3. Kuna uchawi unashika watoto kwenye matumbo. Ninakwambia mwanangu, nenda kujifungua. Unaonaje?
Nashukuru.
Miezi 10 saa hizi.
Ndio.
Okay? Inua mikono yako. Mnaotazama kwenye TV, huyu dada hii mimba imepitiliza miezi 10. Hii mimba ina miezi 10. Kawaida binadamu anabeba miezi 9, hii ni mimba miezi 10. Ninamwombea anakwenda kujifungua, alafu atarudi na ushuhuda. Na wewe kokote ulipo ambaye una shida, mimba imepitiliza, jiunganishe na upako huu. Popote ulipo, hiyo nguvu iko pamoja na wewe. Shika tumbo lako sasa. Nipe mafuta yangu ya. Haya ni mafuta ya alizeti eh? Nafungua tumbo lako. Amen. Chukua yale maji mpe, alafu nenda akajifungue. Na utajifungua salama bila operation.
Mwanangu, naambia nini watu kuhusu madhabahu hii?
Nawaambia watu kwa kweli madhabahu hii inaweza, inaponya. Tena tumepata neema kubwa sana watu wa Kibaigwa. Tuiheshimu madhabahu katika jina la Yesu. Pia baba yetu tumuombee sana. Imani tu ndio kila kitu. Usipoamini basi mambo yako yatashindikana, lakini ukiamini na juhudi ya kuja mahali hapa utapona tu matatizo yako yote.
Mwambie mwenzako imani tu ndio kila kitu. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mama pale.